بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Shawwal mwaka 1447, biidhnillahi taala tutakuwa na kalima ya kuwakaribisha wanafunzi waliojiunga na markaz mwaka huu, kadhalika wale ambao tayari wameshajiunga walikuwa katika utla ya Ramadhan, sasa hivi wamerudi ili kuendelea na masomo yao. Napendelea kufunguza kalima hii na hadithi iliyopokelewa na sahaba Safwan ibn Assal al-Muradi radhiyallahu anhu قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متكئ في المسجد على برد له أحمر. Sema nilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini ametegemea kitambaa chake. Faqultu lahu ya Rasul Allah inni ji'tu atlubu al-ilm. Sahaba huyu Safwan ibn Assal akamwambia, ya Rasulullah, hakika mimi nimekuja hapa kwako wewe kwa ajili ya kutafuta ilmu. Ji'tu atlubu al-ilm. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, marhaban bi talib al-ilm. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkaribisha, marhaban bi talib al-ilm. Na ndivyo inavyotakikana apokelewe talib al-ilm, sababu amekuja kutafuta kitu adhimu. Na sisi leo tuwaambia marhaban bi talib al-ilm, karibishwa sana kwa heshima kila aliyekuja kwa ajili ya kutafuta ilmu. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna talib al-ilmi la tahuffahu al-malaikatu wa tudhillahu bi ajnihatiha. Hakika talib al-ilm malaika humzunguka na kumfunika na mbawa zao. Thumma yarkabu ba'dhum ba'dan hatta yablughu as-samaa ad-dunya, kisha wale malaika kupandiana mmoja juu ya mwingine mpaka wafike katika mbingu za dunia. Min hubbihim lima yatlubu, kwa yale mahaba waliokuwa nayo ya kile alichokwenda kukitafuta yule mwanafunzi. Na hii ni fadhila kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia kwa huyu talib al-ilm, jambo ambalo hawezi kulipata yoyote hata akiwa na cheo cha aina gani cha kidunia, hawezi kupata jambo hili, kuwa malaika kwa ajili yake yeye humzunguka mwanafunzi. Pamoja na kuwa sisi hatuwaoni malaika, lakini tuamini maneno haya aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa ni kuwakaribisha na kuambia marhaban bitalib alilm, kama alivyowakaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyokuwa akiwakaribisha wale wanaokuja kutafuta ilmu. Jambo la kutafuta ilmu, na nikizungumzia ilmu na kusudia ilmu ya kisheria, ni jambo ambalo salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakiwahimiza sana watu kuitafuta ilmu sana, wakiwahimiza wanafunzi, wakiwahimiza Waislamu kutafuta ilmu sana. Qala Abu Darda radhiyallahu anhu: utlubu al-ilm fa in lam tatlubuhu fa ahibbu ahlahu, tafuteni ilmu enyi Waislamu. Na leo tunahitajika sana kukumbushwa jambo la kutafuta ilmu, sababu ukitizama hali ya mujtamaa wetu ulivyo, sio wengi katika Waislamu ambao wajishughulisha na jambo la kuisoma dini yao, bali tuweza kusema yaweza kufikia ukamkuta Muislamu amdharau yule anayetafuta ilmu ya kisheria, akamuona si chochote mbele yake. Wako watu wa aina hiyo, pamoja na kuwa tusema sio wengi, lakini wapo watu wa aina hiyo. Bali mwingine akamwona mtu kwenda kutafuta ilmu ni kama aupoteza muda wake na apoteza umri wake katika jambo ambalo kwake yeye halina maana. Lakini sahaba Abu Darda asema utlubu al-ilm, na ilmu inayokusudiwa hapa ni ilmu ya kisheria, sababu ndiyo ilmu ya kikweli ni ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo ilmu yenyewe. Fa in lam tatlubuhu fa ahibbu ahlahu, basi ikiwa hamtaitafuta ilmu kwa sababu mnazozijua wenyewe, basi wapendeni wale wanaotafuta ilmu. Fa in lam tuhibbuhum fala tubghidhuhum, na ikiwa huku wapenda basi akal shay waache na mambo yao, usiwajengee chuki. Na kuna wengine mpaka wajenga chuki kwa tulabu ilmu, mbona makosa. Na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim jambo hili walikuwa wakilihusia sana, bali wakizungumzia fadhila ya ilmu. Al-Allama Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala yaqul laysa fil wujudi shay'un ashraf min al-ilm, hakuna chochote katika huu ulimwengu ni kitukufu zaidi kuliko ilmu, hakuna. Kaifa la wa huwa ad-dalil, kwa nini isiwe hivyo wakati ilmu ndiyo mwongozo inayokuongoza katika maisha yako? Fa idha udima waqa'a ad-dalal, ilmu ikikosekana khalas, kinachofuata ni upotofu. Laiti watu wetu katika mujtamaa wangelikuwa wafanya bidii katika kutafuta ilmu, mengi katika mambo ya makosa yanayofanyika katika ibada zao yangeondoka. Watu wakosea katika swala zao, wakosea katika saumu zao, wakosea katika namna ya kutoa zaka zao. Ibada ya hija ukitizama kuna makosa mengi. Laiti wangelitafuta ilmu, haya yote biidhnillahi taala yangeondoka. Lakini hiyo ndiyo hali ilivyo. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala yaqulu la tariqa ila ma'rifati Allah wala ila al-wusuli ila ridwanihi wal-fawzi biqurbihi wa mujawaratihi fi al-akhirah illa bil-ilmi an-nafi' alladhi ba'atha Allahu bihi rusulahu wa anzala bihi kutubahu.
Hakuna njia ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, na haiwezekani wewe kufikia katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kufaulu kuwa karibu na Allah kesho akhira katika pepo ya daraja za juu kabisa, isipokuwa kwa ilmu iliyo na manufaa. Ujinga hauwezi kukupeleka kokote Muislamu. Mshangaa meona klipi ya ziara ya kundi la Qadiria la kikhurafi lile, mmoja wao azungumza wakiwa katika ile ziara yao ya kibid'a, asema kuna watu ni kama wametumwa watuondoe katika mambo yetu haya, imekuwa ni mila zile, na sisi tumewapata baba zetu namna hii, yani inna wajadna abaana kadhalika yafalun, tuliwapata baba zetu wako hivi. Sio kuwa wengine hawajui. Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuja kuwalingania watu wake, kuna maswali aliyouliza. Alipowauliza ma ta'budun, qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin, sisi tuabudu masanamu, twashinda hapa tukifanyia itikafu waswa, twawalazimu hawa masanamu. Qala hal yasma'unakum idh tad'un au yanfa'unakum au yadhurrun, hivi mkiwaomba hawa masanamu wawasikieni nyinyi au wawapa manufaa yoyote au waweza kuwadhuru na madhara yoyote? Sikiliza jawabu, qalu bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun. Usituulize twajua yote au hawana. Ile bali ikija katika lugha maana yake haya yote haya nyuma haya sisi tuelewa kuwa hawana hawa, lakini wajadna abaana kadhalika yaf'alun, tumewapata baba zetu wafanya hivi, basi sisi tutataasab vile vile, tutafanya kama baba zetu wanafanya. Sasa huyu mzungumzaji asema twamuomba Allah atudumishe katika jambo letu hili hili, na mimi nawaogopea sana watoto wetu kwa ajili ya hawa watu waliokuja. Naomba wabakie wajinga kama sisi, wawe wajinga walioitikia amin. Wallahi sema maneno lafdhi, naomba watoto wetu wabakie wajinga kama sisi, wabakie katika mambo haya haya. Yani ajijua yeye ni mjinga katika dini yake, na yuwamuomba Allah awafanyie watoto wao wawe wajinga kama wao. Asema hivi hivi, wajinga kama sisi, tuendelee hivi hivi kuwa wajinga ili mambo yetu haya tusiyawache. Sasa ikifikia hali ya baadhi ya makundi yanayojinasibisha na Uislamu kuwa yataka kuulisha ujinga katika huu umma, hii ni hatari, hatari. Kwa huwezi wewe kufikia jambo linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ukalitambua isipokuwa kwa ilmu. Ilmu ipi? Alladhi ba'atha Allahu bihi rusulahu wa anzala bihi kutubahu, ile ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kwa mitume wake, bali na akateremsha vitabu vyake kwa ajili ya ilmu hiyo, ilmu ya Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala ana tukio moja linaloonyesha namna gani salaf walikuwa hii ilmu wakiihimiza sana kwa vijana kuisoma. Rawa al-Khallal anna rajulan sa'ala al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala faqala inni atlubu al-ilm wa inna ummi tamna'uni min dhalika, mimi natafuta ilmu lakini mamangu anikataza, hataki mimi nisome ilmu ya dini yangu. Na hili ni jambo ambalo leo liko sana. Unaweza kumwona mtoto ana bidii sana katika kutafuta ilmu, lakini ukawakuta wazazi wake hawataki asome.
Tayib, kamkuta mtoto afanye bidii aenda katika halakati za ilmu, lakini mzazi hataki kulisikia hili jambo. Kuna wakati nyuma huko, zaidi ya miaka 10 iliyopita, zaidi, nilikuwa na halqa msikiti fulani nasomesha. Kuna kijana mmoja akija kusoma pale, na baba yake alikuwa hayuko radhi yeye kusoma. Akanikuta njiani siku moja, tujuana na yule mzee, lakini yule mzee alikuwa khurafi sana, tukiheshimiana sana sana, lakini khurafi, mtu mzima. Kaniambia, mwanangu wewe wasomesha pale, si mwanangu yuaje? Naambia yuaje, mashallah, namuona yuaje, akosi kwa hisani zako mfukuze. Niambia kwa nini mfukuze? Sitaki mimi bwana asome yale mambo yenu, na ile heshima tunampa kama mtu mzima. Sitaki kumuona akisoma. Nikamwambia mzee, mimi utaniswame, siwezi kumfukuza. Ni kwa sababu hiyo siwezi kumfukuza. Kama wewe utamwambia wewe mwenyewe mwanangu usiende pale, shauri yako, lakini mimi aje mtu kusoma nimwambie ondoka hapa usije kusoma, siwezi kufanya hivyo. Na kweli akamkataza kusoma. Yule kijana namjua mpaka leo, maskini jahili, apenda sunna, lakini sasa ashashughulishwa, ashakuwa mtu mzima, ashakuwa na familia na nini, na maskini vile vile sema jahili tu, tumketi, tulikuwa tusome wakati ule, lakini wazee walitukataza kusoma. Kwa hiyo wako wazazi wa aina hiyo, kwa hataki yule mtoto wake asome. Sasa huyu kijana aja kwa Imam Ahmad, ambia mimi natafuta ilmu, lakini mama yangu mzazi hataki nisome, na huu ni mtihani sasa, ni mama yule. Turidu an ashtaghila fi tijara, anachokitaka mama yangu ni kuwa mimi nifanye biashara. Faqala lahu al-Imam Ahmad dariha wa ardhiha wala tad'i at-talab. Jaribu kumbembeleza yule mama, umridhishe kwa maneno mazuri, lakini usiwache kutafuta ilmu. Na sisi leo tuwaambie wanafunzi waliokuja hapa, mashruu ya ilmu ukianza usikubali kuiwacha, utajidhulumu nafsi yako. Usiwache kutafuta ilmu. Hii ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala katika watu wengi waliokuwa katika mujtama akakuchagua wewe ukawa ni talib ilm. Ni neema kubwa sana, na muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabati katika hili jambo, usiliwache, shikamana nalo, ndiyo kheri yako fi dunya wal akhirah. Yaqulu al-allamatu Ibn Baz rahimahullah ta'ala: الوصية لطلبة العلم أن يتفقهوا في الدين. Wasia, inatoa wasia wake kwa wanafunzi wasome hii dini na kuifahamu. Wa an yataawanu ala albirri wattaqwa, na wasaidiane baadhi ya wao kwa wengine katika wema na uchamungu. Wa an yatawasau bilhaqi wasabri alayhi, na wahusiane katika kushikamana na haki na kuisubiria ile haki, sababu haki ni moto, hata haswa katika asri hii tunaoishi sisi. Wa an yanshuru alilma baina an-nas ainama kanu, kisha baada ya kuitafuta ilmu na waieneze hii ilmu baina ya watu kokote atakapokuwa, waeneze hii ilmu. Na walikuwa salaf wakiwahusia vijana bali na watoto wao, kama Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu wa rahimahullah, alikuwa akiwaambia watoto wake, inna kunna sighara qaumin wa inna al-yawma kibar, sisi tulikuwa ni wadogo kama nyinyi, tukisoma tulikuwa ni watoto wadogo kama nyinyi, na leo tumekuwa watu wakubwa, tumekuwa watu wazima.
Sasa watu watuangalia sisi. Juzi tu twakumbuka tukiwa wadogo, twenda kwenye vikao vya ilmu kutafuta ilmu, wala hakuna mtu yokujua wewe wala anayekujali. Lakini miaka itakwenda, itafikia wakati watu watakuwa warudi kwako, waje kwako kutafuta ilmu. Wewe unajiona mtoto mdogo watafuta ilmu sahihi, itakuja siku watu watakuja kwako kusoma, kutafuta ilmu. Miaka itakwenda, itafikia wakati watu watahitaji hiyo ilmu unayoitafuta. Basi ukiwa unayo ama ukiwa ile elimu pia hunayo, basi kuna kazi kubwa. Ndio hapa akasema wa innakum satakununa mithlana, na nyinyi pia mtakuwa kama mfano wetu sisi, mtakuwa wakubwa. In baqitum, ikiwa Allah atawapa umri, mtafikia umri huu tuliofikia sisi. Wala khaira fi kabirin la ilma indahu, lakini hakuna khairi kwa mkubwa asiyekuwa na elimu. Ukawa wewe sasa ndio watu wa kutizama, wataka wewe sasa ilmu uwape, huna chochote. Wakati ulipata nafasi ya kutafuta ilmu, lakini ukawa waichezea. Kwa hivyo Allah Allah, tufanyeni bidii katika kutafuta ilmu na kusoma na kuwaheshimu walimu, na zaidi kuwaheshimu wana wa vyuoni, ulamau ahli sunnati wal jamaa. Sio ukatafuta ilmu kisha ghafla ukawa wadharau wana wa vyuoni, mpaka ukaambiwa kuwa qala Sheikh Ibn Baz wa hum rijal wa nahnu rijal, sababu hili litakupeleka pahali pabaya. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala yaqul sunnatullahi fi kulli man izdara al-ulama annahu yabqa haqiran, ni njia ya Allah kwa yeyote anayewadharau wanawavyuoni atabakia mtwevu, atakuwa ni yeye ndiye mwenye kudharaulika, kwa sababu hao wanawavyuoni ndio waliobeba ilmu na ndio wanaifikisha katika huu umma. Na ndio maana mwaona leo wengi katika huu umma wamebakia katika hali tovu kabisa, kwa sababu hawajali yale wanaoyasema wanaovyuoni. Na wallahi si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu, kila linapotokea jambo wanaovyuoni wakizungumza wadharauliwa na kuzungumzwa vibaya na kupewa kila aina ya majina, kisha baada ya muda ya dhihiri kumbe maneno yao yalikuwa ni kweli. Nitawapeni mfano. Ilivyoanza kile kitu wanachokiita Ar-Rabi' al-Arabi, Arabian Spring. Spring, wanaovyuoni wakazungumza kwambia hii ni fitna, msipindue serikali zenu, mtakuja kujuta nyinyi, tulieni, ishini na amani. Mimi siwezi kusahau Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, mufti al-mamlaka, wakati ule wakizungumza hizbiyun, wakisema kuwa huyu ni katika ulama usalatin, muoga kadha, wakawa wasikilizwa kina Arifi, waqad afta alulama biljihad fi sabil, Allahu akbar, Allahu akbar, alafu yatiwa raha nyingi, Allahu akbar, hamasa, msikiti mzima wachemka, waljihad fardhu ain, na mwenyewe haende fardhu ain. Mbona wewe huende fardhu ain? Sisi tunajua fardhu ain utapata dhambi usipokwenda. Ama sema wajibun, mbona wewe huende? Al-Qaradawi wakati ule kwa wimbo anashid qum jahid, alafu abeba bakora yake fanya qum jahid, fanya bakora yake, wala asongea hata step moja. Wakawahamasisha watu, wakaingia kwenye maandamano, wakapindua serikali zao. Miaka ikapita, ikafikia wakati watamani amani na kiongozi dhalimu hawaipati. Ikawa kumbe walisema kweli wale. Huu ni mfano mmoja tunakutolea, Lakini kuna mingi ambao wanawavyuoni waliambia msifanye hivyo, mtajuta, wakatukana wanawavyuoni. Kisha mwisho ikawa yale waliyosema wanawavyuoni kumbe ya kweli ndiyo ya haki. Kwa tafuta ilmu, na katika kutafuta kwako ilmu waheshimu wale wanaokusomesha. Kuwa na heshima kubwa sana kwa wanaovyuoni na tulabi ilmu wanaokusomesha ili upate kufaulu. Ilikuwa ni kalima iftitahia, kufungua masomo na kuwakaribisha wanafunzi, na insha Allah taala mengi tutayazungumza tukiwa pamoja hapo biidhnillah taala. Tutajaribu kuweka vikao katika kukumbushana mambo mengi muhimu ambayo yatawahusu katika dini yenu biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu.